Karibuni na ujambo mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu vikwazo ambavyo aliwekewa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila. Vikwazo hivyo vinavuisha mate ya wengi na kugonga vichwa vya watu. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, vikwazo vina athari gani? Vina maana gani? Vinasaidia nini? Haswa vina vinyume gani kwa yule aliyewekewa vikwazo? Au kuna faida yoyote? Tunakwenda kuchambua ukizungumzia wale ambao wanaona au wanahisi kwamba vikwazo havina hasara yoyote kwa yule anayewekewa vikwazo, na tutakwenda vile vile kuzungumzia wale ambao wanafahamu wazi kwamba vikwazo vina uzito wake. Hivi na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hivi katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuchambua habari kuhusu vikwazo alivyowekewa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila. Na kwanza kabisa tutaanza na kile ambacho wengi wanahisi kwamba vikwazo havina hasara yoyote kwa yule ambaye amewekewa vikwazo, na kuna mifano, baadhi ya mifano ambayo imetolewa na ndiyo uchambuzi tunakwenda kufanya leo. Hivi naomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, huu ni muda wako, tafadhali usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, kwanza kabisa tunaanza kwa wale wanaohisi kuwa vikwazo havina hasara yoyote ile, havina hasara yoyote ile kwa yule ambaye amewekewa vikwazo. Na kwa wale ambao wanahisi hivi, wale ambao wanaofikiria hivyo, wameleta mifano kwa wale ambao tayari wamewekewa vikwazo, lakini hakuna kitu cha ajabu kilicho labda zuru maisha yao au kukwamisha maisha yao. Tunachukua mfano wa rais wa Zimbabwe hapo awali Robert Mugabe. Robert Mugabe aliishi miaka 14 chini ya vikwazo vya Marekani, lakini aliondoka madarakani akiwa na umri wa miaka 93 kitandani mwake, si kwa sababu ya Washington DC. Aliendelea kuishi na akiwa rais wa nchi yake, akiendesha shughuli zake na nyazifa zake bila tatizo yoyote. Kuna Teodoro Obiang, mwana wa rais na makamu wa rais aliyewekewa vikwazo tangu mwaka 2011. Huyo bado yuko huko akiwa mwenye kuendesha shughuli zake, na Guinea au Guinea ya Ikweta inauza mafuta yake bila tatizo yoyote. Teodoro Obiang licha ya kuwekewa vikwazo tangu mwaka 2021, huko Guinea yeye yuko tu na anaendelea na shughuli zake. Kuna kwa vile Bibi Isabel dos Santos ambaye ni mwanamke tajiri zaidi barani Afrika aliyewekewa vikwazo na Marekani mwaka wa 2021. Huyu anaishi kati ya Dubai na London huko nchini Uingereza. Anaendelea kuwekeza bila tatizo lolote na anashtaki nchi zilizoweka mali zake kwenye gala. Yaani vikwazo alivyowekewa havimzuru hata kidogo. Tunakwenda kwa Salva Kiir ambaye ni rais wa Sudani ya Kusini. Licha ya vikwazo hivyo ni rais wa Sudani ya Kusini. Sasa vikwazo vilikuwa na athari gani kwa yeye au kwake na kwingineko duniani? Utakuta tukienda huko kwenye nchi za wale wenye nguvu, tuchukue mfano wa Russia au Urusi. Vladimir Putin, maelfu ya vikwazo ameshawekewa tangu mwaka wa 2014. Urusi bado inaendelea na bado yuko Kremlin. Kuna kwa mfano Bashar al-Assad amewekewa pia vikwazo na Marekani tangu mwaka wa 2011.
Kuna Raul Castro wa Cuba, miaka 60 ya vikwazo vya Marekani, utawala bado umesimama Havana. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa kwenyewe, nafasi ambako rais mstaafu au wa zamani Joseph Kabila aliongoza kwa miaka 18. Kuna Evariste Boshab ambaye aliwekewa vikwazo, kuna Kalev Mutond, kuna Celestin Kanyama, kuna John Numbi, kuna Gabriel Amisi Kumba, kuna Delphin Kahimbi ambaye tayari ni marehemu, kuna Ilunga Nkampete, kuna Ferdinand Ilunga Luyoyo, kuna Muhindo Akili Mundos, kuna Eric Ruhorimbere, kuna Francois Olenga, kuna Lambert Mende, kuna Nobere Dabira, kuna Alexis Kande Mupompa na mengine majina ambao labda tu yameingia ijapo hawakuweko au labda hawakuwekewa vikwazo, lakini ni majina ambayo watu wengi wanayoishi kwamba vikwazo havifanyi chochote, walitoa hayo majina. Duru nyingi za mitandao zimetoa majina hayo, lakini wote hao licha ya vikwazo wangali bado tu wanaendelea kuishi, wala haviwazuru kwa chochote kile. Maadili ya halisi, wakati huna nyumba huko Miami wala akaunti ya dola na una washirika wengine kama Uchina, Urusi, Saudi Arabia, kijue vikwazo huwa vinaonekana kwamba visivyokuwa na maana yoyote unapofuata majina ya haya au orodha hii tuliyoisoma. Sasa kuna mambo mengine ambayo tunakwenda kuongelea hapa, na mambo hayo sasa yanahusu nini? Yanahusu wale wanaoishi kuwa vikwazo vina hasara nyingi kwa yule anayewekewa vikwazo. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hacha tuzungumzie sasa wale wanaoishi kwamba vikwazo vina hasara nyingi. Vikwazo vya Marekani, viongozi wengi wameviona kama tone tu baharini, yani tone ya maji. Hawajawahi kuwazuia watu mashuhuri. Uthibitisho barani Afrika. Twende. Aha. Twende. Twende kwa hiki pia. Twende kwa hiki pia. Vikwazo dhidi ya rais wa zamani Joseph Kabila, je, ni matokeo gani halisi? Wale ambao wanahisi kwamba vikwazo vinamzuru mtu katika kuishi kwake, wanahisi kwamba uamuzi wa hazina ya Marekani OFAC hauzuiliwi na kufungia akaunti tu, lakini ni hatua kubwa ya mabadiliko kwa utulivu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na eneo hili. Kwanza, kifo cha kifedha. Na hapa kuna matokeo manne ya moja kwa moja ya kufuatilia. Kwanza, ukosefu wa utawala. Kwa kuwekwa kwenye orodha nyeusi ya OFAC, rais wa zamani Joseph Kabila anapoteza ufikiaji wa mfumo wa fedha wa kimataifa. Hilo ni la kwanza. Athari ya domino, hakuna benki kubwa yoyote ile ambayo inaweza kumtolea au kumpa nafasi ya kutoa pesa zake ambazo zinapatikana kwenye akaunti yake, kwa haizuru benki yoyote ambayo ni benki halisi. Kuna hali ya njia ya kulipia machapisho kuhusu hali ya mabadiliko zaidi. Pili, kuongeza kasi ya mahakama, yani athari ya domino. Hakuna benki kubwa iwe Kinshasa, iwe Dubai, iwe Geneva itakayohatarisha kushughulika naye chini ya adhabu ya kukabiliwa na vikwazo vya pili vya Marekani. Matokeo ni kupohoza kabisa uwezo wake wa ufadhili wa kimataifa na uwekezaji. Pia kuelekea hati ya kukamatwa kimataifa mara anapowekewa vikwazo kama hivyo, kutokana na makosa ambayo wanamkuta au wanamtuhumu nayo, kwa kweli hawezi zunguka kama anavyotaka, kwa sababu kuna uwezekano ya kesho kutolewe hati ya kumkamata kimataifa. Vikwazo hivi vinathibitisha vile vile katika ngazi ya kimataifa shutuma za uhaini zilizotolewa na Kinshasa. Uhalali ni kwamba taarifa ya Marekani inamtaja rais wa zamani Kabila kama mfadhili wa nyenzo wa AFC M23, yani muungano wa AFC M23 inayoyumbisha mashariki mwa nchi. Hii inatoa msingi imara kwa mfumo wa haki wa Kongo sasa kuomba hati ya kukamatwa kupitia Interpol, yaani Hata nchi za nje wanaweza wakatolewe hati ya kumshika naye atakamatwa. Yaani vikwazo hivi vya Marekani vina athari kubwa na vina uzito, ikizuia harakati zake kwenda maeneo yanayodhibitiwa na uasi pekee. Akiwa maeneo anakoishi hana uhuru kwa kweli wa kuzunguka kama alivyokuwa akizunguka. Na hali ya kulipwa machapisho kuhusu hali ya mabadiliko zaidi ni kwamba ishara kali kwa sekta ya madini. Hazina inataja uwazi wa minyororo muhimu ya usambazaji wa madini, na matokeo yake ni kwamba taasisi yoyote ya kiuchumi au mashirika ya madini mwenye uhusiano na wa kibiashara na rais wa zamani unakuwa kama vile sumu. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kufanya labda business na rais wa zamani baada ya kuwekewa kwake vikwazo. Yaani tuseme kwa yule yote ambaye anaweza kujaribu kufanya biashara na rais wa zamani itakuwa kama vile sumu kwa soko la kimataifa. Hii inalenga kukausha mapato kutoka kwa uchimbaji madini wa kisanii au wa viwanda ambavyo yanaweza kufadhili ukosefu wa utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nne, itakuwa ni hali ya kutengwa kisiasa kabisa kwa AFC M23 kwa kumuunganisha rasmi rais wa zamani Joseph Kabila na Corneille Nangaa na usaidizi wa Rwanda RDF. Washington ina haribu simulizi la uasi wa raia. Kidiplomasia, hii inawalazimisha wafuasi wa kikanda kujiweka upya ili kuepuka kuburuzwa na kuanguka kwa utawala wa zamani. Lengo la Marekani liko wazi, ni kulinda uadilifu wa mikataba ya Washington DC ya Disemba 4 mwaka wa 2025, wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda walipokutana na kukubaliana kusaini mikataba. Basi soma kwa ajili yako. Rais wa zamani Joseph Kabila anabadilika kutoka kuwa seneta wa maisha anayelindwa hadi kuwa mtu hivi sasa asiye na haki ya kifedha. Kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uamuzi huu unaweza kuwa mwanzo wa kukauka kwa vyanzo vya ufadhili kwa ajili ya mzozo huu unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwisho wa habari zetu kwa sasa. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tumejaribu kuchambua mambo kuhusu vikwazo alivyowekewa rais wa zamani Joseph Kabila nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambavyo ni vikwazo aliowekewa na nchi ya Marekani. Watu wengi wahisi kwamba vikwazo havina hata maana yoyote, kwa sababu kuna wale waliowekewa vikwazo lakini wanaendelea kuishi bila shida yoyote, hata wanaishi katika nchi zao wakiwa na nyadhifa za ngazi na hadhi ya juu. Lakini kuna wale ambao wanasema vikwazo kwa kweli vina hasara kubwa kwa yule anayewekewa vikwazo na vinamnyonya pamoja na kumunyima haki za uhuru. Na nikufikia hapo sina cha ziada, hacha nikushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hadi pale tutakapokutana tena hewani, hacha nikushukuru wewe kwa kukubali kuisikiliza idhaa yako ya Kiswahili ya Kuna Nini News.